Mahia na namna ambavyo imecheza, usajili wa baadhi ya nyota wapya kina Neo Maema na nyota wengine wengi, unaiona Simba ikienda kuleta ushindani msimu ujao?
Wachezaji waliosajiliwa ambao nimeona ameperform kidogo afadhali leo ni yule nani yule Kamara alikuwa anacheza beki tatu kabla alikuwa anacheza kati, Nabi Kamara kidogo afadhali, na huyu Anthony Miligo yule msukuma yule afadhali kidogo, afu na yupi mwingine, lakini kwa Soa jamani, kazi ipo, kazi ipo.
Nabi Kamara. Kazi ipo. Kwa hiyo kazi ipo kwa maana gani? Ni atauwasha moto ama una maana ipi?
Hamna ba, labda tumuombe, lakini kwa leo tulivyomuona Soa kama Soa, angalia wengine anaingia tu mtu anaona mpira hapo huko njiani ana press na kufunga goli, lakini akapewa mipira mingapi ya kupress kufunga goli?
Tumuombe.
Hamna.
Sasa si mchezo mmoja huwezi kumhukumu kwa mchezo mmoja.
Mchezo mmoja shehe, hizi ni vilabu vya pressure, onyesha onyesha, cheza vibaya, funga goli. Una beki mmoja umetanguliziwa mpira, unajikanyaga mpaka golikipa anakuja kushika mpira.
Bana, shukrani.
Hiyo Mzinza hakuachi.
Mzizi ya kuwa.
Mzinza hakuachi hilo.
Kwa hiyo kazi wanayo mara baada ya kile cha wananchi kutamatika.
Mimi naanza tu kabla ya mechi ya tarehe 16 naanza kuwapa pole kwamba make watu wanaokutana nao kule sio wa mchezo.
Rejea.
Muulize, uliza tu kwamba Celestine Akua anamfahamu, kama hamjui awaulize Ghana. Si ulimuona siku ya Ghana?
Kwa hiyo watakula ngapi kwa namna ambavyo umeona?
Hawa nawapunguzia kidogo, napunguzia kidogo ili wasinizoe sana. Mbili. Mbili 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 mbili.
Mbili. Bana, shukrani sana, mimi nikushukuru.
Mpira unaweza ukaisha hajapiga hata on target.
Nani tena?
Hawa kwa mchezo huu hapa.
Hii Simba ambayo tumeiona hapa.
Mpira unaweza ukaisha, mpira unaweza ukaisha hajapiga hata on target. Mwaka jana msimu ulioisha mechi ya mwisho alipiga on target moja moja. Msimu huu inaweza asipiga.
Bana, ujumbe kutoka kwa wananchi Simba Sports Club kwa namna ambavyo wameona hii leo, watarajie kuwa hiyo siku ya mchezo wa dabi ya Kariakoo, kwa maana katika ufunguzi wa ligi kuu ya NBC Premier League lolote linaweza kutokea na huenda msipige shuti hata moja. Tunaungana na mdau mwingine wa Simba Sports Club, huyu hapa mjomba wangu. Bana, inakuwaje kamkubwa?
Poa poa, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Umemwona Neo Maema?
Nimeona watu wengi, nimeona Mwalimu, nimeona Maema, nimeona Kamara, nimeona Morris, nimeona timu nzuri sana ya Simba Sports Club.
Pengine moja kati ya wadau wa soka na wanaolijua soka akina Gobaga ni wewe hapo. Pengine kwa namna ambavyo umeiona Simba Sports Club hii leo, tutarajie nini kutoka kwa Simba?
Kwa mfano kama kuna msimu ambao za ukiacha ile 2018 kwenye usajili waliofanya viongozi wa Simba, unafuatia usajili huu hapa, wamefanya usajili mzuri sana wakizingatia kuna baadhi ya wachezaji wazoefu na wengine wachanga, lakini waliokuwa kwenye ubora sana. Kwa hiyo natarajia Simba itafanya vizuri sana kwenye mashindano ya ndani na kimataifa pia.
Kwa maana kwa mtazamo huo, ile kiu ya mashabiki wengi na wadau wa soka hususan wana Simba, wana Msimbazi ni kuona timu yao inarejesha mabega yao yale mapana yao katika ligi kuu NBC. Tutarajie kuiona Simba ikitoa ubingwa wa NBC Premier League kwa namna ambavyo tumeiona hii hapa.
Ukiangalia msimu ulioisha hatukuwa na timu bora, lakini tulizidiwa pointi 2 kama sikosei, baada ya kufungwa na Yanga mechi ya mwisho.
Sahihi.
Lakini mechi zingine zote tulicheza vizuri. Ukiangalia sisi tumepoteza mechi moja kama sikosei au mbili, ambao tumefungwa na yeye pia Yanga. Yeye kapoteza mechi moja, kwa hiyo alituzidi pointi 2 akachukua kombe. Na tulikuwa na timu mbovu, sio nzuri sana. Ukiangalia tulikuwa na kikosi cha kwanza, lakini kikosi cha pili tulikuwa hatuna kitu. Yaani unaangalia kabisa ukimtoa Elia Mpanzu anaingia nani, lakini ukiangalia kikosi cha leo wachezaji wengi mwalimu akajaribu kuwaingiza, lakini wachezaji wote ambao wapo vizuri na wamejaribu kucheza vizuri kila eneo.
Ni sajili gani ambayo kwa namna ambavyo umeona wachezaji pengine amekuvutia zaidi ya wengine kutokana na kucheza alikocheza siku hii ya leo?
Kwa mfano mimi alionivutia zaidi ni yule nani bwana mdogo nani Kamara. Alijaribu kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo wa kucheza sehemu nyingi. Alianza kama winga midfielder, baadaye kama dakika 35 akarudi ndani kucheza ndani kama namba 6, baadaye kipindi cha pili aliporudi Nabi akamchezesha huyu nani kocha wetu Fadu akamchezesha kama fullback namba 3. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo wa kucheza sehemu nyingi pia.